Kaunti ya Turkana hapo awali tulikueleza kwamba kuna sherehe za utamaduni zinazoendelea katika kaunti ile, na miongoni mwa tamaduni ambazo zimetambuliwa katika sherehe hizo ni kwamba kuna mama miaka ya nyuma akiitwa Atana Yeke. Ni mama ambaye alikuwa ni nguzo muhimu sana katika jamii ile ya Waturkana. Baada ya kufariki kwake, tamaduni ambayo wanaendelea kuitekeleza ni kwamba wanaenda katika maziarani, makaburini, katika lile kaburi lake, wanalizunguka lile kaburi lake mara nne, na baada ya hapo wanatoa sadaka kwa jamii.
Miongoni mwa tamaduni za watu wa Turkana, na taswira kamili ya tamaduni hizo, Nancy Okware atakuwa akitupa picha ya jinsi mambo yalivyo katika tamasha hizo ambazo zinaendelea katika kaunti ya Turkana. Nancy Okware.
Naam, shukran sana Ahmed Juma Balo na Beatrice Gatonye Ngetich mkiwa kwenye studio. Sasa hivi tuko katika eneo la Moru Anayeche katika kaunti ya Turkana, na ni muda mfupi tu ama sehemu fupi kutoka katika mpaka wa Kenya na Uganda. Na leo hii mtazamaji, kile ambacho kinaendelea hapa ni ya kwamba maandalizi kwa ile hafla ya Ata na Yeche inaendelea hapa. Ni hafla ambayo husherekewa kuleta amani ama kukumbuka zile jamii ambazo zinaishi katika maeneo haya, si hapa tu katika kaunti ya Turkana, ila vilevile katika nchi jirani kama vile Uganda, nchi ya Ethiopia na vilevile Sudan Kusini. Na ni hafla ambayo bali tu na wale wakazi ama zile jamii kukutana, wanahimizwa kuzidi kukumbatia masuala ya amani, na hivyo basi ni hafla ambayo itakuwa inafanyika kuanzia leo hadi siku ya Jumamosi. Na leo hii ni maandalizi ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hili. Na mtazamaji, kile ambacho Atana Yeche hafla hii na wakumbuka ni mama wa kwanza wa ile jamii ya Ateker ambaye alikuwa anajulikana kama Atana Yeche, na alipokuwa akiishi katika eneo hili ni kwamba kulitokea ukame na kiangazi, na basi jamii ambazo zilikuwa zinaishi hapa zikahamia katika nchi jirani kama vile Sudan na vile vile Uganda, na walipopata ya kwamba hali kule ilikuwa ni sawa, basi hawakurejea hapa katika kaunti ya Turkana, na ndiposa hapo baadaye kukaanza kuwa na mizozo ya mara kwa mara kupigania vitu kama vile nyasi na hata mifugo. Na basi Atana Yeche ambaye anajulikana kama mama wa jamii ya Ateker alifariki hapa, manake hapa ilikuwa ni nyumbani kwake. Tunaweza tu kutazama alikuwa anaishi katika eneo hili, na basi baada yake kufariki akazikwa katika eneo hili hapa ambalo ni kaburi lake, na hivyo basi hafla hii tu ni ya kumkumbuka. Na kile ambacho kinaendelea ni kwamba watu ambao wanawasili hapa wanatakiwa kuzunguka eneo hili mara nne. Baada ya kuzunguka kaburi hili mara nne, basi wanarejea na kufika hapa mbele ya kaburi lenyewe na kutoa sadaka kama ishara ya kuonyesha ile heshima kwa wale kina mama ambao wamejitokeza hapa ambao wanaonekana kwamba wanalilinda hili kaburi. Na hivyo basi ili tupate tu maelezo zaidi, naungana na mkazi mmoja katika wa eneo hili atueleze tu zaidi kuhusiana na hali hii. Tueleze jina lako na utueleze tu kwa kifupi kuhusiana na Atana Yeche.
Veronica, mimi naita Veronica Lotone. Veronica Lotone.
Tueleze ni nini ambacho kinafanyika hapa hasa?
Hapa mama na Yeche sama ni maneno ya kitambo ndio sisi tunafanya. Matana Yeche alifanya hiyo maneno kama zamani, watoto anaenda huko Sudani kupeleka mali kwa nyasi. Sasa Atana Yeche alikuwa anajua hapa ni matunda anaifanga. Ni matunda anaifanga hapa. Sasa vile alipata njaa akarudi, Atana Yeche akarudi. Atana Yeche vile alirudi hapa akapata hapa hiyo matunda imeiva. Akaanza kutoa hiyo matunda na kupepeta hapa. Baada ya kupepeta kufata hiyo nini matunda ameshiba nini ng'ombe ya mama na Yeche akajitokezea huko Sudani kukuja hapa penye alikuwa anajua hapo alikuwa na nyasi, akakumbuka hiyo nyasi. Alikuja hapa baada kulala ndani ya msituni. Sasa Atana hiyo ng'ombe akaogopa kulala huko ndani, akatoka nje kulala pahali pazuri. Alifata.
Vile alitoka nje akaona moto ya mama Nayeche. Sasa akakuja hapa akasema hapa ni boma ya mtu. Pili alikuja hapa kwa boma ya mtu akapata mama Nayeche hapa. Hiyo ng'ombe ikalala hapo. Ikalala hapa usiku yake sijui 10 ama ngapi. Sasa wachungaji akapata kutoka huko mpaka hapa. Akapata mama Nayeche anakaa na hiyo ng'ombe hapa. Sasa akakaa hapa akakula hiyo matunda na hiyo mama ndiye alikaribisha hiyo watoto. Baada ya kumaliza hiyo maneno, sasa mama na hiyo watu akarudi kwao akapeleka hiyo ng'ombe. Sasa mama Nayeche akatuma hiyo vijana, ikufika huko tuma watoto yake akuja achukue hii matunda aende akule. Pile hiyo watoto alikuja akapata mama kama amekonjeka. Sasa hiyo watoto alienda ikufika huko hiyo akaleta hiyo mali mpaka hapa kwa mama. Sasa hiyo mali ililala hapa masiku yao, mama ikafariki. Vile alifariki, sasa watoto yake akashimbia hapa. Sasa watu yote ile alikuwa anajua mama Nayeche alikuwa ni mtu yao. Sasa watu akakaa nini mvua ikanyesha. Wakati alikaa mvua ikinyesha, akaanza sasa kusanyika nguo ya kwarafia ngimone afya ngilukumwango vya, akakuja kuletea mama mawe akuweka kwa kaburi yake, akaleta mbuzi, akaleta chakula, akaleta ngoma kuruka hapa. Sasa akafanya sherehe yao. Baada
Na tumeona ya kwamba watu wanazunguka hapa, tueleze tu kwa kifupi kwa nini wanazunguka hili kaburi.
Anazunguka hii kaburi kwa sababu hii ni kaburi kutoka watu ya zamani. Kafakuwa mama Nayeche ndio tumefuata kaburi yake.
Na mkasema kuna ule mlima ambao uliitwa Nayeche, ni kwa nini?
Anaita hiyo milima mama Nayeche kwa sababu hiyo milima iko karibu kwa kaburi ya hiyo mama. Na hiyo mama alikuwa analanga juu ya hiyo mlima wakati ya mvua, kuliko kukaa hapa na nyang'au, wacha nilale hiyo milima juu. Sasa hata machembe yake iko huko, ile mawe ile alikuwa anafikia chakula yake iko juu ya hiyo milima.
Asante. Kwa kweli basi tumekuwa tukizungumza na mmoja wa wakazi hapa akitueleza kuhusiana na hafla hii ambayo itakuwa inafanyika, lakini cha muhimu mno ni kwamba jamii hizo zitakuwa zinaletwa pamoja wakiwa tu na nia ya kuendelea kudumisha amani miongoni mwa jamii ambazo zinaishi katika eneo hili na hata katika nchi jirani. Hivyo basi kwa sasa naurejesha usukani kwako Beatrice Gatonye Ngetich na Ahmed Juma Balo mkiwa kwenye studio.